Kwenye matokeo tunajivunia tumefanya vizuri sana, lakini ukiangalia kwenye tathmini yetu ni mwaka mmoja tu ambao tulifanya vizuri sana kwenye mitihani yetu ya kidato cha sita, nafikiri ulikuwa mwaka 2020 na ngapi? 2024. Nyinyi wakuu wa shule mnafahamu kwamba 2024 ndio mwaka ambao ulikuwa best year kwenye matokeo ya A level. Tulikuwa na GPA ya 1.55. Tangu kipindi hicho hatujawahi kupata matokeo ya kukaribiana na hayo. Wanasema performance ya elimu sio kama ndoa. Ndoa kila mwanamke anayeolewa ni mzuri, si mnalifahamu ile? Kasoro machoni kwangu. Yaani mke wako ni mzuri kasoro machoni kwangu. Yaani sasa katoa wapi ili dubwasha ni bonge la mama. Lakini wewe ukikaa ukatoa sema ewa. Mashallah. Mnaelewa hizo contradictions kwenye ndoa eh? Lakini kwenye matokeo ni uhalisia. Namba zinafanyaje? Zinazungumza. Kwa hiyo kwenye matokeo yetu ya A level mwaka ambao tumefanya vizuri sana ulikuwa ni mwaka 2024. Tulikuwa na GPA ya 1.15. Sasa kwa maana ya trend, maana tulitoka hiyo ilikuwa 2.7, tukaja kwenye 1.5, alafu tukadondoka tena tukarudi kwenye 2.33. Na 3 zikawa zina, kwa mfano kama 3 mwaka jana tulikuwa na 23 na mwaka tumekuwa na 20 ngapi? 23. Kwa hiyo mimi benchmark mpaka sasa, benchmark yetu Kyerwa ni 1 point ngapi? 1.5. Kwa tukiwa nje ya halmashauri tutajipiga kifua tukisema Eloi Eloi lama sabaktani, au sio? Lakini ndani ya halmashauri kuna kumbukumbu, kuna records tushaiseti, kuna standard tushafanyaje? Tushaiweka. Kwa hiyo mimi nitasherehekea na nyinyi siku tukirudi kwenye eneo letu la moja point ngapi? 5. Ama mnihakikishie kwamba tulibahatisha. Kwa hiyo lazima tukubaliane. Kama hatukubahatisha, I challenge you my brothers. Turudi kwenye eneo letu la 1 point ngapi? 1.5. Alafu ndugu zangu, hapa Kyerwa ilipo hakuna alotusaidia kuiweka. Hii kazi tumefanya sisi, yani nyinyi. Kwa sababu naamini potential ya kufanya vizuri bado ipo. Ndio maana kwenye uchumi kuna kitu tunaita idle capacity. Naiona bado ile idle capacity ipo. Yaani conception ya idle capacity, shamba la kulima watu 10, umeweka watu 15. Sawa? Maana yake kuna potential ya watu watano pale, ni kama wanaita disguised unemployment, ni kama hawajaajiriwa. Yaani ni kama hawana ajira. Lakini kwenye lingine ni wapongeze, especially level. Kazi mnayofanya ni kubwa sana sana sana. Ndugu zangu, nawapa shime. Tusikate tamaa. Nimesema mwanzoni, nia tunayo, sababu na uwezo tunao. Ila tufahamu kwamba Kyerwa tuko kwenye dunia yetu. Hakuna mtu kujilinganisha na nani? Na sisi. Tufanyeni maajabu